Kituo ni hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi. Hii leo tukishuhudia maonyesho ya jinsi ilivyojiandaa kuwashughulikia waathiriwa wa korona. Kuanzia wakati mwathiriwa anapofika hapa, wauguzi wanafuata utaratibu maalum ili kuwapanga, wakizingatia kuwa hawafai kutangamana hadi wakati wanaposajiliwa na kisha kulazwa.
We started looking at what is going on in the other countries. We had two choices. Sit still until we are basically not in control of the events and the events control us, or we could be thoughtful and start preparing.
Hospitali hii ikiwa imetenga wadi tofauti tofauti za kuwalaza waathiriwa kulingana na maumivu yao, pamoja na kuwepo kwa vyumba maalum kwa waathiriwa mahututi.
The drill was very helpful because now we realized that it will reach a time that we receive so many patients at once and we are able to manage them.
Ni katika hospitali hii ambapo kunapatikana kifaa cha kuwasaidia wagonjwa kupumua ambacho sasa kinaweza kutumiwa na wagonjwa wawili kwa wakati mmoja.
We have already done a calculation, for example, if we do have 20 patients on the ventilator based on the maximum rates, how long our oxygen is going to last, what is our contingency plan, what we are going to do. This is the reality. Nobody has been prepared for something like this.
Na licha ya kuwa ni hospitali ya kibinafsi, serikali imeomba kwamba ada ipunguzwe, kwani huu ni wakati wa janga na wala sio wa kutengeneza faida.
What we have continued to tell them is to make the facilities available so that and to bring down the costs of the testing, bring down the cost of we see even them charging for things like gowns and stuff. There is a time we were running short of testing kits, and I called the Aga Khan Hospital, and they provided testing kits to us.
Ben Kirira, K24, saa 1.